Ukisikia neno mahali linaitwa Uyole, malizia kazi, ama ukitaka kifupi sema UK. Hebu sema UK. Ndugu zangu wana Uyole, ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030, wana Uyole tumo. Hebu sema tumo. Tumekusudia kufanya nini? Kwanza, kuendelea na ujenzi wa barabara ya njia nne. Kama mjuavyo, 2020 tuliomba kura kwenu, tukasema mtuchague Chama cha Mapinduzi kwa sababu kwenye ilani ile tulikuwemo sisi wana Uyole, tulikuwemo wana Mbeya mjini, kwamba itajengwa barabara ya kilomita 218 kutoka Igawa mpaka Tunduma. Sisi wana Uyole tulipeleka maombi, barabara isianzie Tunduma wala isianzie Igawa, barabara ianzie Uyole iende mpaka Ifisi. Dr. Tulia oye! Barabara imeshaanza ujenzi lakini haijakamilika. Ndio maana na washawishi wana Uyole wenzangu, wana Mbeya wenzangu, tumpe kura za heshima Dr. Samia Suluhu Hassan ili barabara yetu kwanza, kipande hiki cha kilomita 29 ambacho tulipewa bilioni 139 kikamilike, kisha tuelekee Igawa, kisha tuelekee Tunduma. CCM oye! Nani wameelewa? Anasema tutampa kura Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana. Haya, jambo la pili kwenye miundombinu, kipaumbele chetu ni barabara ya mchepuko ambayo malori yataacha kupita hapo katikati. Tulilisema jambo hili 2020, ilitupasa kulipa kwanza fidia kwa sababu barabara hiyo ilikuwa imepita kwenye mashamba ya watu na makazi ya watu. Wana Uyole mwenzangu, mnafahamu tulivyopigania malipo ya fidia. Fidia imeshalipwa, barabara inaanza kujengwa muda wowote, mkandarasi ameshapatikana. Makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Jambo lingine, kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi tumejipanga ujenzi wa barabara Makaburini Isyesye kilomita 1, barabara ya Lyoto kilomita 2 kwa kiwango cha lami. Uyole. Ujenzi wa barabara ya 88 kilomita 7 kwa kiwango cha lami. Hayo ni mambo yajayo. Tukisema yajayo yanafurahisha. Wana Uyole tutafurahi kwa kumpa kura za heshima Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kumpa kura za heshima Tulia, kwa kuwapa kura za heshima madiwani wagombea wa jimbo la Uyole. Barabara ya Ilemi kuelekea Mwansekwa kilomita 10 kwa kiwango cha changarawe. Ujenzi wa barabara ya Ituha Nsongwi, Nsongwi juu Uyole mpaka Uyole kilomita 9 kwa kiwango cha changarawe. Matengenezo ya barabara kwa kiwango cha lami Lyoto Makaburini, Ulambya, Ilomba Sekondari, Tonya. CCM oye! Tumejipanga wana Uyole. Uyole sasa hivi ni kazi, Uyole kazi, Uyole UK ukitaka kusema kwa kifupi. Ndugu zangu, eneo hili la miundombinu ninalisema kwa kirefu kwa sababu tunayo changamoto kubwa sana. Kila mtaa ni vumbi. Tunataka kuondoa vumbi jimbo la Uyole. CCM oye! Sasa pamoja na hayo, sisi wana Uyole, mimi kama mbunge wenu, katika mambo ambayo nitayapigania sana kwenye eneo hili la miundombinu, pamoja na kwamba hili linaenda na sehemu nyingine, tusiwe na wasiwasi, kwa kushirikiana na mbunge wa Mbeya mjini ambaye naamini na wanamjini wako hapa, kwa sababu niliwaona baadhi ya madiwani kutoka mjini kwamba atapewa kura nyingi kabisa za heshima. Tutaenda kupigania kwa pamoja ajenda ya kuhakikisha reli yetu ya Tazara inajengwa kwa viwango vinavyostahili. CCM oye! Na itakapojengwa haitakuwa tu kwa ajili ya abiria, lakini pia kwa ajili ya biashara, kutupelekea mazao yetu kwa wakati huko kwenye masoko, maana sisi wana Uyole ni wakulima. Ndugu zangu, sasa hivi nafahamu barabara bado ni shida, lakini kwa uchache mimi nitapigana kufa na kupona kuhakikisha Ilemi barabara ya Juhudi, maana Mapelele tumemaliza. Barabara ya Juhudi tunahitaji ipendeze kama ya Mapelele, au sio? Ilemi oye! Uyole kazi. Lakini Lakini pia upande wa Ilomba tunayo barabara ya Ilomba Sekondari, tutaipigania ijengwe. Upande wa Uyole barabara ya kati kwenda Mandanji tutaipigania ijengwe. Upande wa Iduda pamoja na daraja lile ambalo limeshaanza kujengwa pale, tutapigana barabara ya Malisho kwenda Iduda shule ya msingi ijengwe. Tembela, barabara kutoka darajani mpaka zahanati ya Tembela iwe lami na kupunguza mlima wa Mwendokani. Isyesye, barabara kwenda kituo cha afya ijengwe kwa lami. Mwakibete, barabara kwenda makaburini Iyela, barabara kutoka Mapanzini hadi Ivumwe sekondari tutazipigania. Ndugu zangu, upande wa Mwasanga, kivuko cha kuunganisha Ijombe na Mwasanga tutakipigania. Haya nimeyasema kwa uchache ili mfahamu kata 13 za Uyole zinaenda kupata kazi, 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 kazi. Tutasukuma ajenda ya kuhakikisha kata yetu hii ya Uyole tulipo leo, kata ya Nsalaga na kata ya Ilomba vipate vituo vya afya. Lakini pia tutakachofanya kingine kwenye eneo la afya, tutajitahidi kama ambavyo tumekuwa tukifanya miaka yote kuwasaidia wale wote wasiojiweza ambao pengine bima hawakupata, tutaendelea kuwasaidia kuwapa matibabu kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Lakini kingine, tutaendelea kujitoa kwa hali na mali kuhakikisha kunakuwa na ustawi wa jumla katika wananchi wa jimbo la Uyole. Lakini pia kwa kushirikiana na wakuu wa vitengo vya afya na mkurugenzi, tutaondoa malalamiko yote yanayohusu kero wazipatazo kina mama wajawazito na wanaojifungua, hasa katika hospitali yetu ya wilaya ya Igawilo. CCM oye! Maji, kwenye eneo la maji tutasukuma kwa kasi zaidi kukamilika kwa mradi wa Kiwira ili wanambeya tuache kuzungumza tabu ya maji. Sasa najua wako watu hapa mitaa yao haipati maji, msiwe na wasiwasi. Mradi ule ukikamilika, tatizo la maji linaenda kuisha Uyole, linaenda kuisha Mbeya mjini, linaisha Mbalizi, na pia watu wa Chunya wako hapa wakiwakilishwa na mgombea wa ubunge, na wao maji yatawafikia. Nishati kwenye eneo hii ni kwa sababu Uyole ni kazi, lakini jimbo hili sio jimbo la kulalamika, ni jimbo la kazi. Na sisi wana Uyole tutajitofautisha kwa kufanya kazi. Sasa tutajitofautisha sisi wana Uyole na majimbo yote ya Mbeya. Wana Mbeya wenzangu mpo huko jamani, wale wagombea wa Mbeya. Wana Uyole tunakusudia kujitofautisha na nyie wote. Sawa, tutajitofautisha kwa kufanya kazi, lakini mnakumbuka Baba wa Taifa alitufundisha na siku zote tunakumbushana kwamba kipimo cha utu ni nini? Kazi. Kazi ni kipimo cha utu. Ndio maana tumesema Uyole ni kazi, kazi, kazi. Kwenye uwezeshaji wananchi kiuchumi, nyie mnafahamu mbunge wa kujiongeza sina hiana. Kwa hiyo tutakutana mtaani. Leo muda ni mchache, siwezi kuongea sana. Lakini pia nitajitahidi nikichaguliwa kuwa mbunge kusaidia vikundi vingi zaidi katika jimbo la Uyole, mfano makundi kama ya mamalishe, babalishe, maafisa usafirishaji yani boda boda, bajaji, daladala, hakuna kulala, mbetuke na makundi ya wazee na watu wenye ulemavu. Na kusudia kuongeza shughuli za kijamii ambazo zinasaidia kukuza uchumi. Uyole, Uyole, Uyole! Ndugu zangu, nakusudia kuongeza shughuli za michezo zenye kujenga na kulenga kujipatia kipato. Hii ni pamoja na kutafuta wadau mbalimbali ambao watasaidia kuinua vipaji vya vijana wetu ambao kwa kupitia michezo watajenga maisha yao. Sambamba na hilo, natarajia kubaini vituo vyote vya michezo ambavyo tunaweza kuvisaidia ili vijana wetu waweze kujiajiri katika michezo. Na hivyo nakusudia kuenea katika michezo ambayo nitaipa pia kipaumbele pamoja na ile tunayoendelea nayo ni mchezo wa ngumi. Vijana wa Uyole wako vizuri kwenye ngumi na Sofia Mwakagenda yuko pale, yuko vizuri pia kwenye ngumi, kwa hivyo na yeye tutamshirikisha.
Nakusudia kuongeza kasi ya kuwapatia makazi bora wananchi wa Uyole ambao wanaishi katika mazingira magumu. Jambo hilo tumeshalianza, tutaendelea nalo. Katika hili niombe ushirikiano wa madiwani watakaopata kuchaguliwa kutoka Chama cha Mapinduzi, wenye viti wetu wa mitaa na mabalozi. Tutashirikiana kwa pamoja ili kuwatambua hao wenye uhitaji zaidi, ili tuweze kuwafikia, tuwajengee nyumba na wao waishi maisha mazuri.